Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch? Natumaini uko poa. Moja kati ya story kubwa kuliko ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, unajua nini? Ni story ambayo inamhusu Kusaga. Tunamfahamu kabisa ya kwamba Kusaga ni moja kati ya mmiliki wa kampuni ya Clouds Media ya TZ Tanzania Media, ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine ni grupu ambalo limefanya watu wengi sana wakafika sehemu fulani, na Clouds Media ni moja kati ya grupu pia ambalo limeinua vipaji vya wasanii mbalimbali. Tunafahamu among beef nzito ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Wasafi Media na Clouds Media ndio hiyo hapo, kuhusiana na jinsi ambavyo Wasafi wanaichukulia Clouds na jinsi ambavyo Clouds wanaichukulia Wasafi. All in all ni kwamba ile beef ilianza long time, long time ago, wakati kabisa akiwepo Jasiri mwongoza njia, ilikuwa inaonekana kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz kimemwekea utofauti na distance kubwa kati ya Clouds Media pamoja na yeye ni kulingana na alivyokuwa analia kwamba alitegemea alivyokuwa anaanza ngoma ama alivyokuwa anaanza kuchipukia kwenye mziki, basi angeonekana anafaa na angekubalika kuanzia alivyokuwa anaanza kwenye media mbalimbali ikiwemo Clouds, lakini wakaonyesha kama anataka kumnyonya na kutokumpa support kwa namna moja ama nyingine, hivyo bifu likajitengenezea kuanzia pale na mpaka hivyo ambavyo nakusogezea story hii mtazamaji wa Bongo T. Bifu la kati ya Clouds Media na Wasafi Media bado linaendelea. Ni bifu zito sana, ni bifu ambalo nobody knows when it will be ended of that kind of beef, lakini ni moja kati ya issue nzito sana ambayo kila mmoja anajiuliza what is going on, hivi TZ wanakwama wapi? Kwa nini media mbalimbali zinakuwa hivi za Kitanzania? Kwa nini tu wasikae sehemu moja na kuendelea kukuza tasnia hii hapa ya sanaa? Kwa sababu media ni all about communication na watu wanahitaji kujua vitu vingi kupitia media hizo hapo. Unajua wako mafans ambao wamejigawa, kuna mafans ambao wana support Clouds Media Group, maana ilianza kabla ya Wasafi Media, mpaka baadhi ya wasanii mbalimbali hapa tukimzungumzia pia ni wa Mitego amefunguka na kumdai Diamond Platnumz ya kwamba atulie kwa sababu media ya Clouds ni mama kwa Diamond Platnumz, na akamweleza kabisa ya kwamba nasikia Baba Tifa unasema eti Fiesta haikujaa, na kujua mwanangu ukipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Sasa relax, chukua time yako, tazama hii clip kwa dakika moja tu, haijaeditiwa hata kidogo, utapata jibu na utaendelea na kazi zako zingine. Pia nikukumbushe tu kitu kimoja ya kwamba mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. Hapa ni wa Mitego alivyoandika hii caption ambayo mimi nimekusogezea, nimekudondoshea, ilikuwa inamaanisha ya kwamba mama ni mama siku zote na mtoto tabaki kuwa mtoto. Unajua ndivyo ambavyo inakuaga na ndivyo ilivyo mpaka kwenye dunia sasa hivi, ya kwamba yule ambaye alitangulia kuona jua utabaki tu kumheshimu, alafu wewe unayefuata heshima yako pia itakuja pale ambapo utapata wenzako ambao umewatangulia, yani utafuatiwa na wadogo zako nini na mambo mengine kama hayo hapo. Au pia na ukitaka kuitwa mama pia unaanzisha watoto wako ili wakuite mama. Ndivyo ambavyo Nay wa Mitego amemaanisha ya kwamba Fiesta ni kubwa kuliko Wasafi Festival, akimaanisha ya kwamba Wasafi Media ni mtoto kwa Media Clouds na inabidi tu aiheshimu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu itabaki kuwa hivyo, hakuna ambacho kitafutika. Haya yote yametokea kwa ajili ya maneno fulani hivi ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayapiga kinomanoma na kuendelea kuandika caption ambazo kiukweli ziliingiliwa na wasanii mbalimbali. Tuliona pia Ray C aliweza kuzungumza yake kumwambia Diamond kitu ambacho kiukweli akisaundi poa pale ambapo anazungumza vile, alafu atakuja kuiangusha industry ya music, alafu kizingatia kabisa ya kwamba music kila mmoja anautegemea kwa namna moja ama nyingine, wasanii ni wengi. Kwa hiyo akashauriwa tu aache kuwa na roho za chuki, kwa sababu kila mmoja anataka kutoboa, na hiyo hapo yote wanaitegemea. Kila msanii anategemea atoboe kwa namna yake, hivyo aache kuwa na chuki, wafanye kazi. Alafu kitu ambacho ni cha kipekee na mtu ambaye ana nyota yake itaonekana tu, hamna wa kumzibia riziki. Ndivyo ambavyo mdada Ray C alimshauri, na mimi nimekufungukia pia ni Mitego alivyosema. Hapa tunarudi kwenye story yetu ambayo tunaiongelea kwa siku hii ya leo kuhusiana na Mheshimiwa Kusaga alivyosema kabisa ya kwamba kulingana na jinsi ambavyo watu sasa hivi wana sound kumind kinomanoma na kusema ya kwamba unajua bana, kampuni hizi ambazo zinaendelea, tukizungumzia Clouds Media na Wasafi Media, wamekuwa na bifu ambalo halieleweki. Hivyo basi akawa watu wanazungumza sana, wana mind na kudai, unaona bana, Wasafi Media kama design fulani hivi ndo wana roho yao fulani hivi ya kipekee pekee, hawataki Kushirikiana. Mara wengine wana mind wanasema ni Clouds Media na ndio maana hawapigi song lolote la Diamond Platnumz kwenye vyombo vyake, tukizungumzia kwenye Clouds FM ama kwenye Clouds TV. Mimi nataka tu nizungumze kitu kimoja kwa kufanya tu kutafakari. Unajua mtazamaji wa Bongo T, kuna mambo fulani hivi ambayo tunatakiwa tuyafikirie kwa haraka haraka. Kama uko vizuri na unajua nini maana ya kampuni bana, kwenye kampuni lazima tu ushindani wa vitu kama hivyo hapo kuwepo ni lazima, lakini ikifikia hatua mtu mpaka anaamua kuto kuplay nyimbo ya mwenzake kwenye chombo chake ama kwenye kampuni yake, kitu chochote kisiendelee kama wanavyofanya Clouds Media, kiukweli ipo sababu, na hiyo sababu ambayo ipo mimi nataka nikusogezea ambayo ameiongea Mheshimiwa Kusaga mwenyewe. Joseph Kusaga ameweza kuelezea sababu ya nyimbo za msanii nchini ambaye ni Diamond Platnumz kutokupigwa wala kuchezwa katika kituo cha radio ya Clouds na Clouds TV. Ndiyo, Kusaga ameelezea kabisa ya kwamba kuna sababu ambazo zipo nyimbo yoyote ya Diamond Platnumz msanii kabisa kutokea TZ, nyota wa kizazi kipya, isichezwe kwenye Clouds Media, lakini bado yeye Kusaga mwenyewe amekubali na akasema vyote hivyo vipo na sababu zipo, lakini bado wafanyakazi wake huwa wanaziplay hata kama yeye hataki, lakini huwa kuna baadhi ambao wanaziplay na yeye haoni tabu, lakini ipo sababu, si tu anafanyaga kwa sababu inafanyika basi chuki, hapana. Kusaga ameyasema hayo na kwenye mahojiano kwenye kipindi kabisa ambacho kiko Wasafi, ambapo kati ya maswali yaliyoulizwa ni pamoja na kwa nini kituo hicho hakipigi nyimbo za Diamond. Unaona Kusaga akafunguka akasema chanzo cha nyimbo za Diamond kutokupigwa kilikuwa siku moja walipoanza kucheza nyimbo za Mbosso, msanii kutoka lebo ya Wasafi. Unaona mimi nataka kukunukulia kutoka kwa Kusaga. Kusaga akafunguka akadai, tulipiga ngoma ya Mbosso siku moja, tukoulizwa kwa nini hatujapiga kwa miaka 5 nyimbo za Diamond na kutakiwa kuandika barua ya kujieleza. Mi Kusaga niandike barua kwa nini sijapiga nyimbo zako? Kwani napata hasara gani kama nina biashara zangu zinaendelea tu? Si umetaka nifunguke? Kusaga alimuuliza mtangazaji huku akicheka. Unaona kwa kama design fulani hivi Kusaga akaeleza kwamba ipo sababu ambayo ilimfanya yeye mpaka sasa hivi hawajapiga tena nyimbo yoyote ya Diamond Platnumz, kuachilia kwamba miaka 5 ilikuwa ipigwe kwa sababu ya tofauti zilizokuwepo kati ya Boss Ruge pamoja na Diamond Platnumz. Lakini Kusaga yeye basi alikuwa ameshaweka taratibu kwamba kwa sababu wafanyakazi wanapenda kufanya TV ama media nzima ya Clouds iwe ni ya wote, si kubagua wasanii wala vitu gani, wakaamua kama kujirudi na kuanza kuplay nyimbo za Diamond Platnumz na nini kama nini, lakini bado tu ikaonekana kama design fulani hivi walivyopiga wimbo wa Mbosso bwana, wakarushiwa maneno kinomanoma, alafu pia Kusaga akahitajika aandike barua. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, na ndio akaamua basi iishe tu. Unaona kwa kama design fulani hivi nyimbo za Diamond ndio zife kabisa, kwa sababu hawataki nyimbo yoyote ya msanii yoyote kutoka katika lebo ya WCB isipigwe katika Clouds Media. Kwa hiyo naye pia akaona si tatizo, kwa hiyo ni heri tu naye akaweza kuipoteza kwa namna moja nyingine. Ndivyo ambavyo Joseph Kusaga amefunguka na kuelezea mambo. Unajua kiukweli yamekuwa ni mengi muda mchache, mimi sijui ni kwa nini, lakini design fulani hivi kama moto wa Fiesta umeanzisha vingi na watu wanazidi kuchokonoa sana, wasanii wengi sana wanazidi kufunguka na kuongea kwao. Unajua watu wanazidi kujibizana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kuna timu Wasafi na timu Clouds, watu wanazidi kushikana mashati jamani, yani kumenoga si mchezo. Mimi nakueleza tu kwamba kama ulikimbia Bongo T, rudi tu, kwa sababu huku ni nyumbani na kumenoga kinomanoma, mambo yanazidi kuwa moto, maudambu udambu yamejaa sasa hivi mpaka nashindwa nikusogezee wapi. Lakini tu nikueleze ya kwamba kuhusiana na sakata hilo, alitaka tu yeye hapo Kusaga aliomba waulizwe viongozi wa Wasafi ni kwa nini wimbo wa Diamond Platnumz haupigwi Clouds Media, akisema hivi meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale na Salama, ambao hata hivyo wao hawajawahi kuzungumza lolote kuhusiana na hili, na yeye Joseph Kusaga amefunguka kabisa na kudai kwamba hana tatizo kabisa na mameneja wao. Kwa hiyo alikuwa tu anaomba nao pia waulizwe ni kwa nini ngoma zao Wasafi hazipigwi Clouds Media. Maybe watakuwa na majibu so far ambayo yatawaridhisha watazamaji na wasikilizaji wa media hizo hapo, na ni vizuri tu wakaichangamana, unajua, kwa sababu kiukweli Clouds Media na Wasafi Media ni moja kati ya media kubwa sana hapa TZ na zinaonekana watu wanazipenda. Clouds Media ni moja kati ya media pia ambayo imebeba vijana wengi sana, na Wasafi Media hivyo hivyo imebeba vijana wengi. Sasa hapa tunaendelea kuchuja wapi ambapo watajishusha Ni kina nani watajishusha ili kuweka mambo sawa? Joseph Kusaga amefunguka kama hivyo, amesema yeye ana tatizo, sina mameneja tu wa Diamond Platnumz, hana tatizo kabisa, na amejibu ipasavyo kabisa, as long as biashara yake na mambo yake yanaenda, yeye haoni tabu, na ndio maana alivyoombwa kuandika hiyo barua ni kwa nini hawajawahi kupiga nyimbo za Diamond Platnumz kwa miaka 5, alafu sasa hivi wanaanza kupiga nyimbo za wasanii wengine walioko kwenye lebo ya WCB. Ndio maana aliona haina maana ya akaamua kupotezea kabisa. Kwa hiyo hakuna nyimbo ambayo inachezwa iliyoko chini ya lebo ya WCB katika Clouds Media, lakini tukumbuke tu ya kwamba Harmonize baada ya kuondoka katika Wasafi Media, nyimbo zake zinachezwa Clouds na Clouds pia wanampa promo ya hali ya juu, na ndio maana hata kwenye Tigo Fiesta alifanya yake katika maadhimisho yale na alikinukisha kinomanoma, na pia ni msanii ambaye ameendelea kuamsha popo na kuchochea moto wa ugomvi kati ya Wasafifestival pamoja na Tigo Fiesta. Mambo yanazidi kuwa mengi jamani, mambo ni mchaka mchaka sasa hivi. Endelea tu kutachi na sisi, alafu usahau kudrop comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekusogezea, kwa sababu Kusaga sasa hivi ametoboa siri kwa nyimbo za Diamond ni kwa nini hazipigwi Clouds FM na kwenye Clouds TV. Mimi nikueleze tu kwamba kiukweli, ili siku zote kampuni ziendelee kupasua na kufanya vizuri, bora tu tuweke tofauti zetu pembeni. Sijui kama hili litafanikiwa, lakini natumai litafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, pale ambapo mmoja kati ya Wasafi Media na Clouds Media wakijaribu kushusha na kuweka tofauti zao pembeni. Tumeanza na hiyo hapo kubwa kuliko. Mimi naamini ya kwamba unatamani kusikia mengi mengi zaidi. Endelea kustay na Bongo T, East to West, we always the best. Ciao.